Ndugu wanahabari, habari za saizi. Kwa majina ninaitwa Bernard Mwakyembe, ni diwani wa kata ya Mtoni na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa baraza la madiwani manispaa ya Temeke. Ndugu wanahabari, nimewaita hapa kwa mustakabali wa kujadili mambo ya msingi yanayoendelea ndani ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, siku ya jana ndugu yangu, kaka yangu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe alifanya press conference akizungumza mambo mbalimbali yanayoendelea ndani ya nchi yetu au yanayoendelea duniani kwa ujumla. Ndugu wanahabari, nimeona sio vema kama kijana nikakaa kimya wakati naona kabisa ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe anafanya siasa sehemu ambayo hahitaji kufanya siasa. Zitto Zuberi Kabwe ameongea mambo mengi ambayo mimi binafsi sijaona kama ni ya msingi, bali nimeona ni sehemu ya uchochezi ndani ya nchi yetu. Moja, Zitto Zuberi Kabwe ameongelea swala la corona akisema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshindwa kupambana na janga la corona. Ndugu wanahabari, hawa ndugu zetu lengo lao ni moja tu. Baada ya kuona Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anafanya vitu ambavyo vinaonekana kwa macho, na wao kama upinzani wamekosa hoja ya mashiko, hoja ya msingi wa kuweza kupambana na John Pombe Magufuli, basi wamekuwa wakiinuka sasa na kuzungumza chokochoko ambazo hazina msingi. Zitto anasema nchi hii imeshindwa kabisa kupambana na janga la corona. Sasa mimi nimeona nijitokeze niwaambie Watanzania, Zitto alichokuwa anataka nchi hii ifanye kitu kinachoitwa lockdown. Zitto Kabwe alikuwa anataka wananchi wote wasiendelee na shughuli zao popote pale, wakae ndani, eti wazuie wakae ndani kwa sababu ya kujikinga na corona. Ndugu wa Tanzania, duniani kote tulikoona wamefanya lockdown, ndio sehemu pekee ambako maambukizi yamekuwa makubwa kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa mfano, Marekani imefanya lockdown, lakini watu waliokufa Marekani ni zaidi ya 38,000. Uingereza wamefanya lockdown, waliokufa ni wengi kuliko Tanzania. Lakini pia Zitto Kabwe anatakiwa atambue uwezo wa nchi zingine ni tofauti na uwezo tulionao ndani ya nchi yetu. Kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni mtu ambaye ana great thinking, ni mtu mwenye thinking capacity kubwa. Aliwafikiria ndugu zetu bodaboda, aliwafikiria wakina mama ambao hawana chochote, aliwafikiria Watanzania hawa ambao hawana uwezo wa kuwa na saving money. Je, akifanya lockdown tutakuwa tumewasaidia? Watanzania tulio wengi tumeshazoea maisha yetu kwamba leo ninaenda kutafuta pesa Kariakoo, ninachokipata ndio ninachokula na familia yangu, kesho tena ninaamka naenda kutafuta hivyo hivyo. Hatujazoea ya kuwa na pesa ya akiba. Leo ukiwaweka Watanzania wasitoke nje wakae ndani, maana yake badala ya kufa na corona, Watanzania wangeenda kufa sasa na janga la njaa. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi ninampongeza sana kwa uamuzi mzito aliochukua. Kwanza alimtegemea Mungu, kwa sababu maneno ya Mungu yanasema kwanza tutangulize imani mbele yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alichoamua akasema Watanzania kwanza tuombe, tumuombe Mungu kwa sababu hakuna linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu yangu Zitto yeye hana dini. Zitto yeye hana dini, anategemea nguvu za giza ndio anaamini tunaweza kumsaidia. Lakini sisi tunaoamini katika Mungu tunaamini Mheshimiwa Rais alichokifanya ni kitu sawa sawa. Kwanza alisema tumuombe Mungu, lakini la pili alisema tuwasikilize wataalamu, kwa maana tuepukane na mikusanyiko, tuepukane na kutovaa barakoa, watu wote waweze kuvaa barakoa. Na la mwisho Mheshimiwa Rais akasema ikiwezekana tusiache hizi tiba mbadala kwa kujifukiza. Ndugu wanahabari, leo hii Tanzania, dunia nzima inaishangaa Tanzania, maambukizi yamepungua na kupita kawaida kuliko nchi yoyote. Leo Watanzania wanaamka asubuhi, wanaenda kufanya biashara, wanaenda kufanya kazi na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi siamini anachokitaka Zitto kwamba watu waweke lockdown kwa sababu yeye ana uwezo. Zitto Kabwe alijifungia, hajaonesha initiative ya aina yoyote, na hatujaona popote pale ACT Wazalendo hata wakichukua ndoo ya maji kwenda kuwagawia Watanzania. Tumekuwa tukiona kila itwapo leo UVCCM wanafanya hiyo kazi, UWT Wanafanya hiyo kazi. Chama cha Mapinduzi kinatoa barakoa, Chama cha Mapinduzi kinatoa ndoo za maji. Zitto Kabwe na chama chako, alafu unasema wewe ni mzalendo. Ni uzalendo wa namna gani? Uzalendo unaendana na matendo, sio maneno. Kwa tulitegemea Zitto Kabwe atoke sasa na chama chake, hatoke nje aende barabarani akagawe barakoa, hatoke nje aende barabarani akagawe ndoo za kwa ajili ya maji, kwa ajili ya kujitakasa mikono. Lakini Zitto Kabwe amekuwa mtu wa kwanza kuenda kujifungia karantini. Yeye mwenyewe kajifungia ndani, kiongozi ambaye anatakiwa awe mfano kwa wananchi, yeye kajifungia ndani kipindi hiki chote, hajakanyaga bungeni ambako yeye anawawakilisha Watanzania. Na kipindi hiki ni kipindi cha bajeti la bunge la bajeti, ambapo yeye itakiwa Mheshimiwa Zitto akae pale, hapeleke mawazo ya Kigoma, hapeleke bajeti ya wana Kigoma. Lakini Mheshimiwa Zitto yeye ndo amekuwa mstari wa kwanza kujifungia yeye na familia yake. Na amejifungia kwa sababu Zitto Kabwe ana uwezo. Zitto Kabwe ni bilionea, ana hela ya kutosha, alafu anataka kuwaadaa Watanzania kwamba leo Tanzania tufanye lockdown ili kesho Watanzania wakifa na njaa waanze kumnyoshea vidole Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais kafunga lockdown, anataka kuwaua Watanzania. Lakini Mheshimiwa Rais ni mtu mwenye akili timamu, akasema sifungi lockdown na Watanzania hawa wataweza kuishi maisha salama. Na leo tunaishi. Na baada ya kuishi, Zitto Kabwe bado amekuja na chokochoko. Anatoka Zitto Kabwe anasema serikali ilisema kwamba iliunda tume ya kwenda kuchunguza kama zile mashine zina matatizo. Kwa nini tume haijaleta ripoti mpaka sasa hivi? Nataka niwaambie Watanzania, Zitto Kabwe asiwaadae. Tume ilipoundwa haikusema kama sasa itakuja kutoa maripoti yake hadharani, na utaratibu sio lazima kila ripoti tuitangaze. Tumepeleka tume kuangalia zile mashine kwa ajili ya kujiridhisha kama serikali, je, hizi mashine ni mbovu au je kuna watu walikuwa wanatuhujumu? Kwa sababu kuna watu wanatumia mwanya wa korona ili kupiga dili. Leo hii kuna watu wafanyabiashara wakubwa wanatumia gonjwa hili la korona ili kupiga dili. Tumeshazoea kuona barakoa zinauzwa 400, 500, lakini leo barakoa inauzwa 2500 mpaka shilingi 5000. Sanitizer, kitu ambacho tushazoea kununua shilingi 1000, 2000, sanitizer ndogo inauzwa shilingi 5000. Huu ni ujanja ujanja wa mabeberu ambao wanatumia wakina Zitto Kabwe kutaka kufanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amepeleka tume na wale wengine aliowaambia wakae pembeni ili tuweze kufanya kazi, na tume imefanya kazi nzuri. Ripoti atakuwa nayo Mheshimiwa Rais itapofika wakati serikali ikiona kama kuna umuhimu wa kuitangaza ripoti ya tume, watatoa hadharani hiyo ripoti. Kwa Mheshimiwa Zitto, usiwadanganye Watanzania. Alichokifanya Mheshimiwa Rais kutengeneza hiyo tume ni lengo la kuwasaidia Watanzania. Mtu leo anaumwa malaria anaambiwa na corona. Mtu anaumwa kichwa anaambiwa na corona. Kumbe mashine zetu zina matatizo na watu wanataka kutumia mashine hizi kupiga dili, kufanya biashara zao, wachukue pesa wanunue, watengeneze sanitizer, wachukue pesa watengeneze barakoa, waendelee kupiga dili kuwaumiza Watanzania. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anawaangalia Watanzania hao wanyonge wenye kipato kidogo, mtu ambaye hana uwezo kununua barakoa 2500. Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema Watanzania sio lazima mtumie hizo barakoa, tengenezeni za kwenu. Leo Watanzania tunatengeneza barakoa za kwetu na tuna shine na zinatusaidia. Zimetusaidia kupunguza maambukizi. Japo kuna watu wachache wahuni wanasema hazisaidii chochote, lakini sisi tunaozivaa tunaona impact ya kutumia barakoa za kutengeneza wenyewe mtaani. Ndugu wanahabari, swala lingine aliloliongea Zitto Kabwe ameongelea swala la, anasema Tanzania imevuruga East Africa. Kwamba leo Tanzania tumevurugana na Kenya, tumevurugana na Uganda, tumevurugana na Rwanda. Ndugu wa Tanzania, naomba niwaeleze, Tanzania tuna mshikamano mkubwa na nchi zote za Jumuiya ya Afrika, nchi zote za East Africa, tuko kitu kimoja. Na kukudhihirishia Zitto, juzi tumepata tani za kutosha za sukari kutoka Uganda. Sasa hivi mtu uliyevugana naye anaweza kukusaidia sukari? Ni kitu ambacho ni cha ajabu. Usiwadanganye Watanzania. Watanzania wameshawajua. Nyinyi kazi yenu upinzani ni kuangalia matumbo yenu na kuwaadaa Watanzania, lakini Watanzania wa kipindi hiki huwezi kuwadanganya. Kwa ndugu Watanzania, Tuko vizuri na ndugu zetu wa Kenya, tuko vizuri na ndugu zetu wa Uganda, na kuwathibitishia Mheshimiwa Rais akiwa anatoka Chato, alipofika Singida alimpigia Mheshimiwa Rais wa Kenya na wakazungumza, na Mheshimiwa Rais wa Kenya akaongea wazi, Tanzania tuko nayo pamoja, tunashirikiana vizuri. Kwa sisi tunashirikiana vizuri na nchi zote za East Africa vizuri. Kwa habari ya kwamba eti kwa sababu Mheshimiwa Rais hakuonekana kwenye kikao, ndugu zangu Watanzania wote tunajua huzuru ni kitu cha kawaida. Kikao ambacho kwa kinafanyika kilikuwa ni kikao cha marais, yaani marais walikuwa wanafanya kikao kwa kutumia mitandao sehemu zote. Sasa Mheshimiwa Rais inawezekana alikuwa na shughuli nyingine au alikuwa na uzuru. Sasa kuomba uzuru ni kitu cha kawaida, lakini leo akina Zitto wanawadanganya Watanzania kwa sababu kwenye zile picha zilikuwa wanatembea kwenye mitandao Mheshimiwa Rais hakuonekana. Oh, rais amekimbia kikao. Hivi amekimbiaje kikao? Rais wetu anaweza kukimbia kikao ambacho yeye ndio mwenyekiti? Na Mheshimiwa Rais alichokifanya alimkaimisha rais wa South Africa, yeye akawa ana uzuru. Aidha alikuwa anaumwa, hilo ni swala lingine, lakini neno uzuru lipo maeneo popote. Hata yeye Mheshimiwa Zitto hajaenda bungeni, aliomba uzuru kwamba mimi nitakuwa karantini. Ile ni uzuru ambayo inatambulika, si ndio? Kwa mimi niseme tu, Zitto, acha kuwadanganya Watanzania. Watanzania sio wajinga kiasi hicho, na mmezoea siku zote mkiongea Chama cha Mapinduzi tunakaa kimya, lakini sasa hivi tumesema hatutakaa kimya tena. Mkitoka tunatoka, ukizungumza tunazungumza, ukidanganya tunaongea ukweli. Ndugu wa Tanzania, swala lingine ambalo Zitto Kabwe amenichekesha ni swala la mkopo, kwamba yeye nchi zote za Afrika zimeomba mkopo kwa ajili ya kupambana na corona, na Tanzania imeomba mkopo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Kenya wamepata, Tanzania hawajapata. Zitto Kabwe, hilo ni swala la subira tu, hilo ni swala la wakati. Lakini mimi niwaambie Watanzania, hakuna mtu mnafiki duniani kama Zitto Kabwe. Miezi mitatu iliyopita Zitto Kabwe, wakati Tanzania imeomba mkopo World Bank kwa ajili ya education, Zitto ndo aliandika barua kwamba Tanzania hakuna demokrasia. Aliandika barua kwamba Tanzania hakuna demokrasia, Tanzania sio imebambikia watu kesi. World Bank wakakaa wakaangalia hoja za Zitto wakaona hazina mashiko na mkopo ule tukaupata. Kwa mimi sitaki kuamini kwamba mkopo huu ambao tumeomba IMF kama umechelewa kwa sababu labda sisi tumeshindwa kushirikiana kwenye issue ya corona. Sio kweli. Kwenye janga la corona, Tanzania na viongozi wetu akina Ummy Mwalimu, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais wamekuwa mstari wa mbele kupambana na wakuu wa mikoa kila itwapo leo, na dunia inajua. Mimi nataka kuwaambia ndugu zangu wa Tanzania, Zitto ndo ameendelea kufanya chokochoko hii. Kwa Zitto anachokiongea yeye ndo anaenda kupeleka umbea IMF kwamba Tanzania haipambani na corona. Zitto, acha unafiki. Mimi nasema kama Mungu amepanga tupate mkopo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, IMF watatuletea mkopo haraka iwezekanavyo, na hata hizo chokochoko ambazo unazipeleka hazitakusaidia. Ndugu wa Tanzania, ameongea kwamba serikali imekuwa ikikopa mikopo ya kibiashara, mikopo yenye riba kubwa. Zitto Kabwe, duniani kote serikali zote zinakopa mikopo, sio Tanzania wala sio kigeni. Na mimi niseme hatujaanza Tanzania kukopa leo, tumeanza kukopa muda mrefu, lakini na mkopo unaonekana kazi yake ni serikali ya awamu ya tano chini ya John Pombe Magufuli. Tumeona Mheshimiwa Rais pamoja na mikopo anayosema Zitto, leo tunaona development inafanyika. Ukipita barabara nyingi za Dar es Salaam, kila sehemu tunajenga barabara za lami nzuri zinazopitika na taa za barabarani na mitaro. Lakini kama utoshi, ukipita leo barabara yetu ya Mbagala, ukianzia Mbagala kwenda Kariakoo, tunajenga barabara za dati za mwendokasi, tunajenga flyover maeneo ya Uhasibu, tunajenga flyover maeneo ya Kamati. Zitto Kabwe, unachotaka ni kitu gani? Nchi hii hatukuwahi kuwa na flyover, lakini leo ukienda kupita Ubungo, watu wanatoka Kigoma kuja kushangaa interchange inayojengwa pale Ubungo. Watu wanatoka mikoani wanakuja kushangaa nani daraja la Mfugale. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Ndugu zangu wa Tanzania, mkopo ambao tunayakopa inawasaidia nyinyi. Leo naomba niongeze faida nyingine ya mkopo ambao imechukuliwa na Mheshimiwa na serikali ya awamu ya tano. Tumetengeneza daraja, tunatengeneza bwawa kubwa. Huko nyuma tulikuwa tunaita bwawa la Stiegler's Gorge, lakini sasa hivi linaitwa bwawa la Mwalimu Nyerere. Lengo la lile bwawa ni kutaka kutusaidia. Sasa hivi gharama za umeme ni kubwa kuliko kawaida. Huko mbele bwawa likikamilika, tutakuwa tunanunua umeme kwa bei rahisi sana kupita kawaida.
Kwa mimi niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuwapuze watu wa design ya kina Zitto Kabwe. Lengo lao ni kuona nchi hii haitulii. Lengo lao ni kuona nchi hii Watanzania waumie. Lakini leo kila unapopita, kila sehemu, mitaani, kila sehemu, hata ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda South Africa, watu wote waliopo huko wanatamani waishi Tanzania, kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mtu anayewajali Watanzania, ni mtu anayewajali wanyonge. Haoni sababu ya kuwafungia watu, kawaambia watu waendelee kuenjoy. Leo hii Zitto kuna kauli ameongea ambayo mimi sijaipenda. Anasema toka tarehe 3 hajapimwa mtu yoyote kwenye maabara ya taifa. Mheshimiwa Zitto, tupime nini sasa kama gonjwa lenyewe limepungua? Tukapime malaria? Tukapime nini unachotaka wewe? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama ukiona watu hawaendi kupima ugonjwa wa corona, maana yake corona imeisha au corona imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi niseme Watanzania, nimshukuru Zitto kwa kutuletea hiyo ripoti kama watu waende kupima corona. Hawapimi kwa sababu wamepona. Unapimaje kama wewe ni mzima? Wewe unaumwa malaria unataka upime corona. Wewe unaumwa tumbo unataka upime corona. Hii ni indicator ya kwamba wagonjwa wa corona Tanzania wamepungua. Na hii kazi yote imefanywa kubwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu huko mwanzo watu walikuwa na tension. Alafu nyingine anasema kwamba sasa hivi kumekuwa na kutolitoa ripoti kwamba toka tarehe 15 mwezi Machi haijatoa ripoti mpaka sasa hivi. Ndugu Zitto, naomba nikuambie, ripoti ndio kitu pekee ambacho kwa kinasababisha watu wafe usiku na mchana. Kwa binafsi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuzuia kutoa hizi ripoti, kwa sababu hata mtu alikuwa akifa na malaria watu wanamhesabia amekufa na corona. Lakini toka Mheshimiwa Rais amesema ripoti zisitolewe, kuna watu chungu nzima wenye design ya Zitto Kabwe walikuwa waendi kazini. Leo watu wamejifungia ndani, wanasema tunaogopa corona, walikuwa waendi kazini kwa sababu wakiwa wanapata ripoti wagonjwa wameongezeka, halafu walikuwa watoi ripoti ya wagonjwa wanaopona. Kwa alichokifanya Mheshimiwa Rais kutotoa ripoti, maana yake hata Watanzania waliojifungia majumbani sasa wameanza kwenda kazini. Hapo katikati tulikuwa hata tukiendesha magari kwenda posta unakuta barabara nyeupe, lakini sasa hivi foleni ziko pale pale kwa sababu watu wamerudi maofisini, watu wanachapa kazi. Kwa kutoa ripoti Zitto ni kujitakia matatizo na kuwafanya Watanzania wasichape kazi. Mimi nasimamia mambo matatu aliyosema Mheshimiwa Rais. Kwanza alisema tumuombe Mungu, la pili alisema tusikize maelekezo ya madaktari, la tatu Mheshimiwa Rais alisema tuchape kazi. Watanzania wenzangu, twendeni tukapige kazi. Hatuna sababu yoyote ya msingi ya kukaa ndani. Na nyinyi wengine wote ambao mmeacha kwenda kazini, mtakufa na njaa. Tokeni muende mkafanye kazi. Corona Tanzania imepepea, haipo, imekimbia, iko huko, lakini hapa Tanzania tuko safi. Tuendelee kuchapa kazi, lakini tuendelee kuchukua tahadhari ambazo tumepewa na viongozi wetu. Tuendelee kuchukua tahadhari ambazo tumepewa na Wizara ya Afya kwamba tuepuke kushikana mikono, tuepuke mikusanyiko isiyokuwa na lazima, tuepuke kutokuvaa barakoa. Tuvae barakoa sababu tayari tuna wageni wanaendelea kuja ndani ya nchi yetu, lakini Tanzania tuko safi na salama. Na ninampongeza sana Mheshimiwa Rais hata kwa kufungua kusema tarehe 1 mwezi Juni shule zote zifungue, kitu ambacho Zitto hajapenda. Hivi wewe Zitto umesoma, alafu unataka wenzio wasisome, hivi inawezekana kweli? Kwa wasomi tunaojua ni kwamba ni afadhali Mheshimiwa Rais kafungua vyuo viendelee. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tumefunga shule, watoto bado wako mtaani wanacheza mpira, wanacheza tu na hamna watoto. Ukiangalia takwimu ya Tanzania hatuna mgonjwa mtoto mdogo ambaye amekufa na corona. Kwa maana yake ni nini? Ni afadhali tufungue shule, watoto badala ya kuzagaa kufanya interaction ambazo hazina msingi barabarani, watoto wakae shule, wakitoka shule jioni warudi majumbani. Na anaporudi majumbani ana assignment, ana homework, atakaa atasoma, kwa maisha yataendelea. Kwa mimi nampongeza sana kwa uamuzi aliofanya Mheshimiwa Rais. Na nimuombe Mheshimiwa Rais, hizi kelele za kina Zitto zisimrudishe nyuma. Yeye aendelee kuchapa kazi. Na watendaji wa Mheshimiwa Rais, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wote kwa pamoja tuungane na Mheshimiwa Rais kuchapa kazi. Hata madiwani wenzangu tuungane na Mheshimiwa Rais kuchapa kazi. Tuachane na hizi propaganda za watu waliopotea kwenye ulimwengu wa siasa. Vyama vya upinzani kimsingi havipo, na ndio maana tumeona wengine wakiwa wanafukuzana, yani wao kwa wao wanafukuzana, wanaambiwa wakae karantini. Hivi unakaa karantini afu unarudi bungeni tena, inamaanisha nini? Maana yake huko ni kufeli kwa mawazo. Hawa ndugu zetu hawana hoja, hoja za msingi wameishiwa. Ni afadhali vyama vyote sasa, karibuni Muungane na Mheshimiwa Rais, tuchape kazi kuijenga nchi yetu, tuache propaganda. Kwa mimi mwisho namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuchapa kazi na kuendelea kuwatetea wanyonge maskini. Aendelea kuwatetea na sisi vijana wako tunaendelea kuwatetea wanyonge maskini.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.